Ni mahafali ya tano ya seneti ya vyuo na vyuo vikuu mkoa wa Ruvuma ambayo imefanyika katika ukumbi wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Ruvuma, na wanachuo 120 wamehitimu na kupatiwa vyeti. Na katika mahafali hayo, mwenyekiti wa umoja wa vijana CCM mkoa wa Ruvuma Comrade Kevin Chale amewataka wahitimu hao wanaporudi nyumbani na kukutana na jamii waitumie vizuri elimu ambayo wameipata kwa kuielimisha jamii, hasa na vitendo vya uvunjifu wa maadili ukiwemo ukatili wa kijinsia pamoja na mapenzi ya jinsia moja.
Twendeni tukawe walimu hasa kwa vijana wenzetu, lakini kwa ndugu zetu, kaka zetu, dada zetu, kuwaelimisha kuhusu janga la ukatili linaloendelea ndani ya nchi yetu. Kuna ukatili mwingi sana wa kijinsia ambao unafanyika. Kwa kupitia nyinyi wasomi, twendeni tukawaelimishe vijana wenzetu, ndugu zetu, majirani zetu, ili waweze kutambua haki zao, lakini pia kujua kwamba serikali na chama kinakemea haya mambo. CCM oyee! Lakini pia kuna jambo ambalo linaendelea na rais wetu alishalisema, mmong'onyoko wa maadili au kutokufuata tamaduni zetu za Kitanzania. Hivi sasa kuna vijana wadogo wanalawitiwa, kuna mabinti wanaendekeza mapenzi ya jinsia moja, nikimaanisha usagaji, lakini pia tuna vijana ambao wanaendekeza ushoga. Sasa niwaombe nyinyi kama vijana wasomi, twendeni tukasaidiane ili jukumu la kukemea maovu haya ambayo yanaendelea.
Akiongea kwa njia ya simu na wahitimu wa seneti ya vyuo na vyuo vikuu mkoa wa Ruvuma, Comrade Emmanuel Martin ambaye ni katibu wa idara ya uhusiano wa kimataifa wa vyuo na vyuo vikuu CCM Taifa amewataka wahitimu hao kutumia elimu walioipata katika kuilinda amani ambayo iko nchini, huku mwenyekiti wa seneti ya vyuo na vyuo vikuu mkoa wa Ruvuma Comrade Emmanuel Chisla naye amewataka wahitimu kuhakikisha wanatumia elimu yao katika kukipigania Chama cha Mapinduzi ili kiweze kupata ushindi katika uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu.
Moja, nimefarijika kwa ninyi kuwepo mahali hapo, lakini kwa niaba ya mwenyekiti wa Umoja wa Vijana Taifa ndugu Mohamed Ali Kawaida, mimi binafsi pamoja na viongozi wenzangu wote tunatakia kila la heri waendapo mtaani, lakini tunasema kwenu nyinyi ndugu zetu wahitimu wa cheti na diploma, elimu ambayo mmeipata kaitumieni vizuri mtaani, lakini sana tambueni kuwa serikali imewekeza nguvu kubwa kwenu kuandaa. Chama cha Mapinduzi kimewekeza nguvu kubwa kuandaa na kuwawezesha ili muweze kuipata hiyo elimu na muweze kusoma kwa amani. Ndio maana pamoja na mambo mengineyo, serikali ya Chama cha Mapinduzi imefanikiwa kulinda amani na utulivu nchini. Ndio maana nyinyi ndugu zetu wahitimu ambao sasa katika hiyo ni mahafali ya chama, tunasema wahitimu mmeweza kusoma kwa amani vyuoni. Kailindeni imani hiyo, kailindeni amani ya Chama cha Mapinduzi huko mtaani mwendapo. Lakini sana msisahau chama kimewalea, chama kimewaandaa. Msiende kukiaibisha chama mtaani, nendeni mkawe waadilifu, wazalendo, watiifu, mkiulinda utaifa wetu, uzalendo wetu na utanzania wetu na utamaduni wetu kama Watanzania, ambao kwa namna moja ama nyingine huje kuvifaa vizazi vijavyo. Nyinyi mko hapo kwa sababu wenzetu waliotangulia, viongozi wetu mbalimbali walilinda amani ya Tanzania na wakalinda maadili yetu kama Watanzania. Ndio maana sisi leo tunafurahia, na sisi tuendelee kuyaenzi na kuyalinda kama ambavyo tumekuwa tukiaswa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana, kila mara ameendelea kutuelekeza kulinda maadili yetu.
Jambo la kwanza, kumbuka principle of visibility ambayo wahenga wa Kiswahili wameisema katika lugha nyepesi kwamba asiyekuwepo machoni na moyoni hayupo. Hakikisheni mnapomaliza vyuo mnaenda katika wilaya zenu, katika mikoa yenu, katika sehemu mbalimbali, mnajitokeza katika shughuli za kujenga chama na kujenga taifa. Utakavyokuwa unajitokeza na kuonekana, ndivyo ambavyo utakuwa unapata fursa zaidi. Ukijifungia huwezi Kuonekana na mtu yoyote. Katika Biblia kuna hadithi ya Zakayo. Zakayo alikuwa ni mfupi, lakini ili aweze kuonekana kwa Bwana Yesu aliweza kupanda juu ya nini? Ya mkuyu. Kwa hiyo lazima usijifiche, kaa katika position ya kuonekana, jitolee, weka uzalendo. Hakikisheni mnaenda kutumia vipaji mlivyo navyo katika kutatua changamoto za jamii inayokuzunguka na uanzie kwenye shughuli mbalimbali za mikono huku ukingoja ajira. Usikae na kusubiri ukategemea cheti kitakusaidia. Elimu inakusharpen mind yako, lakini hakikisha unaanza pale ulipo, kama ni kufuga, kama ni kulima, kama ni jambo lolote lile la usanii lifanye, unaanzia hapo na vipaji vinatoa fursa.
Tunakabiliwa na ukosefu wa kadi za chama na za umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Tunakabiliwa na ukosefu na kushindwa kuvifikia baadhi ya vyuo kwa kukosa usafiri. Kushindwa kufanya vikao kwa sababu ya ratiba ya baadhi ya vyuo kutofautiana na ratiba ya vyuo na vyuo vikuu. Ukosefu wa miongozo, kanuni, katiba kwa viongozi wa seneti matawi. Ukosefu wa fedha za kuendesha shughuli mbalimbali za seneti mkoa. Ukosefu wa ofisi ya vyuo na vyuo vikuu mkoa ili kufanikisha majukumu ya seneti mkoa.
Comrade Idi Mtonga ambaye ni katibu wa umoja wa vijana mkoa wa Ruvuma amesema vijana wasomi wanatakiwa kutumia nafasi yao ya usomi ili jamii ione faida ya wao kuwa wasomi, huku viongozi wengine wa umoja wa vijana nao walikuwa na haya ya kuwashauri.
Tuitumie nafasi yetu ya sisi kuwa vijana wasomi ili jamii tuone sisi ni vijana wasomi, lakini isiwe kijana msomi kwa sababu ya sifa. Unakwenda pale na nguo yako ya CCM, unanijua mimi? Unanijua mimi? Siwezi kukaa kwenye meza moja na nyinyi. CCM oye! Msifanye hivyo, sio vizuri na sio utamaduni wetu wa Kitanzania. Kijana msomi lazima elimu yake iende ikaakisi tija ya vijana wenzake wanyonge na maskini, kuwafanya wazitambue fursa zilizoko serikalini na kuwafanya wakitambue chama chao kuwa ndio sehemu ya wao kwenda kuzifikia fursa.
Mnakokwenda twendeni tukawe raia bora, tukawe wazalendo. Haipendezi kwa kijana msomi tena mwana CCM kwenda kuwa sehemu ya malalamiko. Sisi tunakwenda kuwa sehemu ya wasuluhishaji na watafuta suluhu ya changamoto. Na lazima mtambue kwamba mnalo jukumu kubwa la kuisaidia serikali, kukisaidia chama. Mnapoona changamoto yoyote, kimbieni kwenye ngazi za juu kutoa taarifa, lakini msiwe sehemu yao wale wanaoungana kuitweza serikali, kuibeza serikali. Sisi sio vijana wa aina hiyo. Sisi ni vijana tunaojielewa, tunajua serikali ni nini, inafanya jambo gani kwa wakati gani.
Kumaliza haimaanishi kuwa uzalendo umeacha mavioni. Hapana, Chama cha Mapinduzi kina macho popote mtapoenda, chochote mtachofanya kinaona. Umeelewa? Kwa hiyo huko mnakwenda mwe mabalozi wazuri wa Chama cha Mapinduzi, mkasemee mazuri aliyofanya na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan na viongozi wetu, mwasemee vizuri, bila sahau kujisemeeni nyie kwa nyie vizuri. Huwezi jua nani atafuatwa kuulizwa tabia ya mtu wa nani. Umeelewa? Kwa hiyo mwe wazalendo, msichoke. Uzalendo ni gharama. Wale waliopigana vita Majimaji, wazalendo tunaona wasoma Mau Mau, vita zote zile, wale waliopambana walikuwa wanapambana kwa mishale, kwa nini, lakini sisi saa hizi ni harakati kama hizi. Haya ndio mapambano. Umeelewa?
Na kwa upande wao wahitimu wa mahafali ya seneti ya chuo na vyuo vikuu mkoa wa Ruvuma wamesema mafunzo ambayo wao wameyapata watayatumia vizuri na wao watakuwa mfano katika jamii.
Vijana bado wanaendelea kutambua umuhimu wa chama cha CCM katika utawala, katika ngazi ya taifa na hata katika ngazi ya chini kwa maana ya wilaya na vitongoji. Ninachopenda kuwaasa vijana ni kwamba tuendelee kuwa wazalendo katika taifa letu na kwa kila ambacho tunajifunza katika vyuo vyetu tuweze kuvitumia vizuri.
Kwa maana ya kwamba kijana ndio sura halisi ya taifa na ndio nguvu ya taifa. Kwa hiyo yale ambayo tunafundishwa katika vyuo vyetu na tunayofundishwa na kuaswa katika chama chetu ambacho ni chama kizuri cha CCM, tunapaswa kuyatendea kazi.
Kiukweli nimejifunza kwamba tukifika mtaani sisi kama wasomi, jamii inatutegemea. Kwanza tukaeleze mazuri ya serikali yetu, lakini pia tukae watatuzi katika zile changamoto ambazo tunaziona. Tusio wale watu tunaanza kutoa maneno ya ushabiki mbaya na kufanya vitu visivyostahili. Zaidi tukatatue zile changamoto ambazo zipo ndani ya uwezo wetu, na katika zile zilizo juu ya wetu basi tutoe mawazo kwamba kwa changamoto hii tunashauri nini kifanyike.
Kusanyika wote pamoja, lakini pia tumetunukiwa vyeti vya kwamba kuonyesha kwamba ni kwa namna gani tumeshiriki kwa namna moja au nyingine katika chama cha CCM tukiwa katika mkoa wa Ruvuma. Na katika vyote tulichojifunza zaidi katikati ya mahafali hii ni kwamba tunajifunza zaidi kuwa wazalendo katika chama chetu cha CCM, na tunajifunza kupigania haki na kuongoza jamii pale tunapokuwa katika jamii zetu huko mtaani.
Hii ni Toka Zamani TV na mimi ni Newton Endaenda. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook kwa jina Toka Zamani TV. Pia usisahau kulike na kusubscribe YouTube channel ya Toka Zamani TV.